Nini tunamfanya Mungu ni kama mtu mdogo sana? Ngoja mimi niende tu kwa sababu nimeokokea hapo. Nimeshakuwa mwanachama wa Christian Gospel Revival. Sisi hatuna wanachama hapa. Hatuna nini? Hatuna washirika, hatuna wanachama. Tunatengeneza wanafunzi ambao watamtii Mungu, watakula mema ya nchi na Mungu atatukuzwa wakati wanashangilia wakila mema ya nchi. Change your attitude. Badilisha tabia yako, badilisha mtazamo wako, badilisha mwelekeo ulionao juu ya huyu Mungu tunayemtafuta. Nataka nikufunulie Mungu gani unayetakiwa kumwabudu ili akupe mema ya nchi unayoyataka. Tunapoboresha mahusiano yetu na Mungu, maana yake kutufanya sisi tumaanishe katika kumpenda yeye asubuhi, mchana na jioni. Wanapenda kusema usiwe na maombi marefu ambayo ni ya unafiki. Unadhani katika maneno mengi unampendeza Mungu. Unajua watu wengi wanapenda kuomba lakini hawataki kumtii Mungu. Kuomba, ukizungumza habari ya kuomba, yaani mtu anataka aombe mpaka mate yote yakauke. Lakini tunapofika kwenye discipline, nidhamu, hakuna. Tunapoteza muda. Tunapoboresha uhusiano wetu, maana yake tunamaanisha katika kumpenda Mungu. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 48 anasema, ole wake mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa nini? Kwa ulegevu, si kwa sababu ya kutembea goigoi. Juhudi, bidii na maarifa katika Mungu, katika kumjua. Sasa leo kwa sababu tunafundishwa, Mungu atupe roho ya ufunuo na ya hekima katika kumjua yeye, ili tuboreshe katika kumpenda yeye. Kwa sababu Mungu ana vitu vya kutupa vizuri na angependa kutubariki ili kanisa liwe mfano hapa Kahama na Tanzania. Kwa sababu mafundisho yetu yako tofauti na wengine. Wengine wanahubiri habari ya dhambi toka asubuhi mpaka jioni. Sisi tunahubiri habari ya kula mema ya nchi, na hawajui kwamba kuna mema ya nchi, wanazungumza habari ya dhambi. Every day sin, sin, sin. Hawana kingine ambacho wanaweza kumtumainisha mtu. Mtu akaanza kumfurahia Mungu, anafurahia. Mtu anawaza, mimi ni mtenda dhambi, nitaenda kanisani kufanya nini? Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, wanaolicha jina lake, walio tayari kutembea na Mungu. Mungu atembei na wavivu. Mungu atembei na wavivu. Mungu anatembea na watu ambao wako tayari na wako tayari kumjua ili wawe na amani kwa huyu Mungu anayemjua. Ukiwa na mtu unayemjua unakuwa na amani naye. Haleluya. Na hekima. Watu hatujamjua Mungu. Makanisa yapo yamejengwa na watu wanaenda kuabudu, lakini bado hawajamjua Mungu. Nataka leo umjue Mungu zaidi kupitia yeye aliyeandikiwa na aliyekuja kumfunua huyo na akakutia rabuni ya Roho kwa kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Sisi wote tumezaliwa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu, na tulizaliwa kwa Roho kama mwana wa Mungu alivyozaliwa. Ni wana walio, tutaenenda katika Roho, tutaishi katika Roho, tutaongozwa na Roho ili tupate huo ufunuo juu ya kumjua yeye. Haya ya. Sikiliza wana wa Mungu. Jambo la pili, ule mstari wa 12 anasema hivi, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi. Kwa nini ufanywe kuwa urithi? Huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Umeokoka wewe, umechaguliwa tayari, wewe ni mrithi wa ufalme wa Mungu. Umechaguliwa tangu asili, Alikujua tangu asili na anajua utazaliwa Kahama, utazaliwa Bukoba, utazaliwa Usukumani, utazaliwa wapi. Yeye alikwisha kujua tangu asili kwa kusudi la mapenzi yake. Everybody here yuko kwa ajili ya kusudi la Mungu. Uko hapa kwa sababu alikujua tangu asili. Hata kama umepitia kwenye hayo uliyoyapitia yamekuwa historia. Nataka uliyoyapitia yaendelee kuwa historia, yasiwe maisha yako. Na usiendelee kustrive, kuhangaika. Watu wanahangaika kwa sababu hawajapata ufunuo. Ngoja nikwambie, siku moja nilikuwa na watania nasema hatuna sababu ya kuomba sana, kwa sababu sisi tumekwisha fanyika urithi. Tuko ndani ya huu ufalme wa Mungu ambao unajishughulisha na mambo yetu. Unatujua tangu awali, hata kabla baba yangu hajalala na mama yangu kutia mimba ndani ya tumbo la mama yangu, Mungu alikwisha kunijua na alikwisha nipa kusudi lake la kufanya hapa, na akawa ameandaa eneo hili ili siku moja nisimame nianze kusema habari za Mungu. Na nikijua kwa nini Mungu alikwisha niita, nitashughulika na mambo ya Mungu peke yake, ili haya mambo mengine yatakuja kwa kufuata huyo Mungu niliye naye, kwa sababu nimekwisha funuliwa kwamba huyu niliye naye ndiye atakayesababisha kila ninachohitaji asubuhi, mchana na jioni kitakuja. Sihitaji kutumia akili yangu wala kutegemea akili yangu, nahitaji kumtegemea yeye ambaye alinifanya kuwa urithi wake, akanichagua kwa kusudi la mapenzi yake ili niweze kumtukuza. Mungu anataka umtukuze kwa maisha yaliyo safi, maisha yaliyo na kima na kimo na upana na marefu katika kumjua yeye. Aya. Mungu hatamkwi kama tunavyomtamka. Mungu haheshimiwi kwa matendo tunayofanya. Mungu haabudiwi kwa nyimbo peke yake. Lakini anajua ndani ya mioyo yetu kuna kitu ambacho kiko ndani yake alichokipanda kinachojua uwepo wake. Kama hakipo hicho, utaimba kama mtu wa mwilini tu. Utacheza kama mtu wa mwilini, utahubiri kama mtu wa mwilini. Sikiliza. Kazi ya roho ya ufunuo na roho ya hekima ni kumfunua Mungu kwa kiwango cha hali ya juu ambacho hakijawahi kujulikana wala kuonekana kwa macho ya kibinadamu. Kwa hivyo tunapozungumzia habari za Mungu, tunazungumzia habari za uwepo wa Yesu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo tunaposema Mungu atupe roho ya ufunuo, ni kumfunua Mungu kwa kiwango ambacho hatujawahi kuona kwa macho. Unajua mambo ya Mungu hayatambulikani kwa jinsi ya mwili, hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Sikiliza. Kwa nini tunapopata roho ya ufunuo tunamfunua Mungu kwa kiwango ambacho hakijawahi kuonekana bado wala hakijawahi kuzoeleka? Kwa sababu ya kuboresha uhusiano wetu na Mungu. Kadiri unavyozidi kumjua Mungu ndivyo unavyojenga mahusiano yako mazuri na Mungu. Ngoja niwaambie, urafiki kati ya mtu na mtu inategemea jinsi unavyomjua. Mimi kuna watu nawaamini kwamba nikimpa gari langu litakuwa sawa, litatengamaa. Nikimpa huyu kazi yangu ataifanya sawa sawa, kwa sababu ninamjua. Mtu unayemjua unamwamini, na huyo unayemwamini unamthamini. Na kwa kuwa Mungu anatujua, ndio maana akatuchagua tangu asili, akatufanya kuwa urithi, tukapewa urithi. Maana yake hatuna sababu ya kutafuta urithi, sisi ni urithi wake, na vyote ambavyo ametupa ni vya kwetu, kwa sababu sisi ni wa kwake. Hatuna sababu ya kuanza kumuita Mungu ambaye hajulikani wala hatumjui. Tunatakiwa tumjue sawasawa na afunuliwe sawasawa, ili tuendelee kuboresha mahusiano yetu na yule tunayemjua. Kadiri unavyomjua mtu ndivyo unavyojenga mahusiano yako pamoja naye, na hata katika kutoa, Kubariki, kusema maneno mazuri kwake. Na Mungu anataka hivyo, tujenge mahusiano mazuri ili tuendelee kudumisha huo uhusiano na ushirika, ili Mungu aweze kusema na sisi juu ya yale ambayo ametukirimia kupitia Yesu. Aya. Sikiliza wana wa Mungu, kanisa limekuwa kama chapa tu, kama nembo, limekuwa linembo tu hapo. Inaonekana ishara ya msalaba, majengo makubwa yana picha, kuna watu wanaingia wamevaa majoo, kuna masanamu mengi tu, kuna manyimbo. Siku moja nilikuwa nawaambia hapa, nyimbo za kurukaruka zitaisha.